Still imefanya vizuri sana. Sema uwepo wa wasanii wa hivi sasa ambao wanafanya vizuri kwenye investment imefanya baadhi ya wasanii wa zamani kama kupagawa hivi na kuchukia generation. Unaamini katika hilo?
Unajua inapokuja mabadiliko, mabadiliko lazima aje na maumivu. Kwa hiyo hichi ni kizazi kipya ambacho kimekuja na mabadiliko ya kuinvest mziki. Kwa hiyo kama hujajiandaa kisaikolojia unapagawa tu. Na hili swala lipo katika mambo mengi ya kimaisha. Umeelewa? Sio tu kwenye music, hata kwenye biashara za kawaida. Mambo ya kibiashara yanavyobadilika, watu wanapagawa kabisa. Kwa hiyo wanangu, msipagawe, au sio bwana?
Okay, sawa. Pengine hii inapelekea wakina labda TID, wakina Chidi Benz kuwa wanaongea sana katika interview kwamba wananyonywa, wanaonewa, wasanii wapya hawapi respect, lakini ye Byser amekaa kimya, amestay cool tu kwamba baridi. Okay, ni respect baridi, usipo ni respect baridi. Ukiona nimefanya ngoma inayo ukiamua kunilipa baridi. Unafikiri kwa nini wasanii kama kina TID, Chidi Benz wanakuwa watu ambao wakuongea sana na kulalamika kuhitaji msaada kwa kinguvu?
Sasa ya maswali ungewauliza wale ndugu zangu, sijajua tatizo ni nini. Na nafikiri ni sio mwongeaji sana wa jambo hilo, lakini ni vizuri kama wasanii wote kwa pamoja tungeshirikiana. Wasanii wa zamani wamefanya mchango mkubwa sana. Chidi Benz ukizungumzia ni msanii ambaye amepigana sana kufanya hip hop na kujiamini kwenye show, kwenye whatever. Chidi Benz ni mkubwa kwenye hip hop. Umeelewa? TID hivyo hivyo kwenye mambo ya kudansi, R&B. Kwa hiyo wale ni binadamu pia, kama wanafikiri wanahitaji msaada au wanahitaji collabo au wanahitaji chochote, na hata manda hawa nani vijana ambao ndo wana hit sasa hivi, ni lazima wajue kwamba kuna mabrother ambao waliwahi kutengeneza njia.
Generation.
Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna tatizo, yaani ni jinsi tu ya kufahamishana mambo yanaendaje.
Sawa, kwa ukubwa ambao unao still bado kuna generation ambayo inakuvimbia, labda kuna watu ambao wanakuvimbia, maana imekuwa ni lalamiko kubwa kwa wasanii ambao mlianza ile. Yeah, of course.
Kuna watu wanavimbiwa?
Akiwemo TID alalamika katika interview kwamba anavimbiwa.
Mimi sina hiyo habari. Mimi sina hiyo habari. Labda mimi wakiniona hawajipulizi. Hawajipulizi labda wakiniona. Mimi sijavimbiwa, nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu mimi mwenyewe sijui kumvimbia mtu, kwa hiyo labda wanavimbiana wenyewe wanajua kuvimba.
Sawa. Ili swala la
Vijana.
Unajua mtu unavyomuingia ndo anakuja hivyo hivyo. Mi rasta naishi nao kirasta, tupo kirasta. Kwa hiyo sijajua kama kuna mambo ya kuvimbiana mjini. Yeah, sijajua.
sawa. Unafikiri kwa nini Byser ni legend lakini uliweza kutengeneza heshima? Leo ukimzungumzia Diamond anako respect, Alikiba still heshima iko pale pale, lakini Harmonize iko pale pale. Japokuwa kuna kipindi fulani ulimposti Diamond ikazua gumzo fulani hivi baadhi ya watu kwamba mwana akamkataa Alikiba, mbona tuoni wapo close up na Alikiba hivi sasa. Hebu tuzungumzie hapo. Kwa nini unafikiri wewe umekuwa ni msanii ambaye hauwabagui hawa wadogo zako, japokuwa kuna time ukimposti fulani unazua gumzo?
Ndio maana nasemaje, kubagua, ubaguzi ni swala baya sana ambalo linapigwa vita kila siku. Siwezi kubagua. Mimi naweza kujibu chap chap kwamba tabia za watu tumetofautiana. Ukitoa sanaa ambayo tunafanya, kuna maisha ya mtu binafsi. Mimi naishi kirasta. Kwa hiyo mimi kila mtu peace, napenda kazi yangu, naheshimiana na watu wote. Kwa hiyo sikutani na changamoto hizo. Kiukweli wadogo zangu wote nimeimba nao, Harmonize mimi na collab, nyimbo yake yeye kanishirikisha mimi. Yaani yeye ndo kaomba kuimba na mimi. Na ngoma yangu kairudia. Rayvanny pia na ni hapa nimeiperform. Nani huyo Alikiba nimeimba naye, Diamond kwenye ngoma kabla hajulikani, albamu yake ya kwanza ana ngoma mimi nimeimba naye. Umeelewa? Wote ni ndugu zangu, tuna hustle wote. Kwa hiyo mimi sijui, sio tatizo hapo babu. Kuna tatizo hapo?
Hamna.
Ni Mungu au sio babu? Na kuheshimu watu waliokuzunguka. Yeah, na kuheshimu kazi yako. Umeona? Sio kwamba labda sisi pia hatukuwahi kufanya vitu vibaya. Mimi nilikuwa pia nimepinda. Watu wote wanajua historia yangu. Mimi nilikuwa nimepinda kabisa. Lakini baadaye ilifika kipindi maisha yanakuchapa. Kwa hiyo kuna nidhamu za kujitengenezea mwenyewe zipo. Simwambie mtu aendelee kuendelea kufanya upumbavu, lakini ni vizuri pia kuona kwa kutumia watu au nidhamu muhimu sana.
Brother, how do you feel unapoona unamrespect someone lakini anashindwa kukurespect wewe?
Kama nani? Mtu yoyote
Mfano tu mtoto mjini.
hapa mjini? Sema mimi bana, da mimi ni ngumu sana kunini na mtu.
Yani mimi kama gari la mkaa. Mimi kila mtu niko naye tu mwanangu. Sio hiyo si marasta. Kwa hiyo mimi hata ukinidiss mimi amani na upendo tu. Bado natukuza amani na upendo.
Lakini umekuwa na heshima kubwa sana. Nilikuwa naongea na Manifongo hapa muda sio mrefu. Kuna swali nilimuuliza akasema angekuwa amesema brother kama Mr. Blue kidogo ningeshtuka, lakini TID mwache mtoto mdogo anaishi kwao. Kuna standard ya fulani ya respect umeitengeneza. Ni kitu ambacho tulikitamani kumaintain maisha yote.
Ndio maana kama ninavyokuambia, mimi kwanza nimeanza game nikiwa bwa mdogo.
We know that.
Lazima ukumbuke kwamba nimeanza game nikiwa bwa mdogo sana, yani kiasi kwamba naenda studio namwamkia producer, naenda kwenye show namwamkia promoter. Kwa hiyo imenijenga, na pia kuishi mtaani imenijenga. Umeona bwana, maisha magumu, maisha mazuri yote nayajua, uniambii kitu. Mimi nimeanza kuwa star toka niko mtoto, au sio babu? Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote. Kwa hiyo nidhamu nafikiri mawili inategemea mwenyewe unaipata wapi, lakini kama nilivyosema awali kwamba nidhamu ndo kila kitu babu. Kwa hiyo ukijiheshimu kwanza wewe na watu ndo wanakuheshimu. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe pia huna ujiheshimu nini, ndio unaona unakuta kuna mizinguo inaendelea.
Ni mara yako ngapi kuja kufanya show Pwani Bagamoyo?
Bagamoyo mara kadhaa, sio sana, sijaja sana, lakini nimekuja kama mara 10 nafika.
Nimeona leo kulikuwa na vibe. The way jinsi ambavyo mashabiki wameitikia ni kitu ambacho walitegemea au it was just a surprise?
Unajua sio kwamba najisifia, lakini mashabiki wamekuwa wakinipokea vizuri na nimesema muda wote kwamba mashabiki ndio watu ambao wananifanya nisiache muziki. Umeona kama sasa hivi naweza nikawa niko busy namlea mtoto wangu ana miaka 2. Umeona kazaliwa juzi tu. Umeona, lakini mashabiki hawataki, wanataka hata Bagamoyo niwepo. Umeona? Yaani sasa hivi nawahi narudi kwa dogo. Kwa hiyo mashabiki wakaniambia babu acha kuimba, mimi naacha kuimba.
Nakuelewa. Sasa lini itakuwa hivyo?
Wao wakisema mbona sasa hivi mbona mashabiki wanasema hawaongei kwa kauli. Sometimes wanaona tu hawakutaki. Umeelewa? Kwa hiyo wakiwa hawakutaki wewe utamuuzia nani?
Ah, sure.
Umeona, mimi nawauzia mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wananipokea vizuri, nashukuru Mungu. Na nashukuru sana yani.
Unataka Blue siku akitoka kwenye uso wa dunia, kwa sababu hiyo ni faradhi, ni lazima akumbuke kwa yapi ambayo ashawahi kuyafanya.
Kwa kusaidia watu wengi. Mimi napenda sana nitimize hilo swala. Yani idadi ya watu ambao niwasaidia, yani niwasahau.
Kuna baadhi ya watu wakiona Blue anafanya collab nyingi sana, hasa na wasanii ambao labda tuseme ni underground, watu wanamchukulia Blue poa. Ah, yule naye tatizo anafanya collab nyingi zingine hazina maana nini. Ah, ukisikia maneno kama hayo, kama mtu mzima, kama legend, waga unajisikiaje?
Ndio maana kwamba ndoto yangu ni moja ya kusaidia, kwa sababu msanii mkubwa kuacha jina lake kuimba na msanii mdogo, hiyo tayari ni kujitoa mwanga. Lakini mimi nimejitoa mwanga kuwapa moyo, hata kama mtu bado hajafika, lakini kumuonesha kwamba inawezekana, na yeye atakapokuwa mkubwa atafanya the same. Umeelewa? Na pia unampa mtu moyo babu, hii sauti hizi, sauti tu hizi. Umeelewa? Sisi tunazikwa na watu wanaochimba mchanga, wanaoshika wale wote watu wale, ujue sio sauti zile. Umeona? Kwa hiyo kwa mimi kama maisha ya kimtaani nilivyoishi, ukitoa msanii pia najua harakati za kimtaa. Mimi naona dua tu yani kumsaidia mtu.
Maneno hatujali, sio vitu ambavyo vina
Maneno ya nani kasema?
watu wanaongeaga sana
Watu wako wengi wa rangi gani?
watu kama sisi,
Nategemea nani kasema mzee.
hasa mashabiki wanasema Blue amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anafanya collab nyingi sana, hasa na underground.
Mashabiki wanafurahia mimi ninavyo support, kwa sababu watu wote wakikataa kusupport ma underground nani atawasupport? Kwa hiyo mimi najitoa mwanga. Kwa hiyo yeye mtu ataona kwamba namna gani vipi poa, lakini mimi roho yangu iko smart yani. Hata Mungu akinichukua at least nimefanya chochote. Kwa hiyo unapewa utawala, unaondoka utawala kama koti tu la kuwazima. Kilivaa usilivai kwa mbwembwe. Mwenyewe akija kulichukua shughuli inaisha. Kwa hiyo sisi tunaishi hivyo babu.
Bana, thank you.
Respect.
Sorry.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.